I wish to thank all.
Na mtazamaji, huyo ni Waziri wa Elimu Julius Migos Ogamba wakati alipokuwa anatangaza rasmi matokeo ya tathmini ya gredi ya 9 yani KJSEA. Kwa kina kuhusiana na matangazo ama na tangazo la tathmini hiyo ni kwenye taarifa zetu za saa 1 na saa 3 usiku wa leo. Kwingineko, Rais William Ruto amelitaka shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu mazingira UNEP kuchukua hatua kufuatia tamko la COP30 kwamba mabadiliko kuelekea uchumi wa kijani hayawezi kurejeshwa nyuma. Rais amesema shirika hilo lazima libadili tamko hilo liwe matokeo halisi na ya vitendo yanayokabili changamoto tatu kuu za kimazingira zinazojumuisha mabadiliko ya hali ya anga, upotevu wa bioanuwai na uchafuzi wa mazingira. Aliomba shirika hilo kufafanua mifumo ya ulinzi wa mazingira kwa karne mpya ya mabadiliko ya kiuchumi wakati wa ukuaji wa akili unde, teknolojia za kidijitali na umeme zinapobadilisha jinsi mataifa yanavyofanya kazi na kufanya biashara. Alieleza kuwa iwapo mageuzi haya hayataendana na ulinzi wa mazingira, usawa na heshima ya binadamu, dunia iko hatarini kujenga uchumi mpya wa kiteknolojia kwenye misingi ile ile ya zamani ya uchukuaji rasilimali, kutengwa na uchafuzi.
UNEP and for implementation in every country, in every part. Environmental commitments must be backed by finance, technology, and capacity, especially for countries that are asked to safeguard global public goods while struggling with poverty and limited fiscal space. Excellencies, environmental action and economic transformation must move together. We can decouple growth from emissions and pollution, creating new jobs, industries, and markets. For Africa, climate change is not an abstract debate. It is a daily experience. Just days ago, Kenya was compelled to declare a national drought emergency in 20 counties, leaving our citizens at risk of severe hunger and water scarcity, and as delayed rains and climate stress devastate crops and livestock. Artificial intelligence, digital technologies, and electrification are reshaping how we produce, work, and trade. If this transformation is not aligned with environmental protection, equity, and human dignity, we risk building a new high-tech economy on the old foundation of extraction, exclusion, and pollution. UNEA must therefore define the environmental guardrails for this new era of economic transformation.